Mazingira ya nyumbani, njoo. Na huyu hapo ni bofre wangu, hapa nipo Kigoma. Njoo ndugu yangu. Huyu ni bofre, ni shemeji.
Iko hivi, hapa ni kwa shemeji yake na Mwijaku. Kwa hiyo hakuna alichoweka hapa.
Wapi?
Vitu vyote ni kiongozi kamanda.
Mimi wewe unajua.
Sasa umeweka nini? Wewe umeweka nini?
Huu uwanja ni wa kwangu.
Umeweka nini?
Dada yangu nilimjengea nyumba hapa, nikasema kaa hapa, nikamchukua na bofre wangu
Nasema hivi.
Mzee, tuambie ukweli.
akaja.
Mzee sema ukweli.
Hapa ni kwangu, kwangu.
Mzee nakushikia.
Toka.
Mzee sema.
Mimi
Nasema hivi.
Sema kweli mzee.
ni kwangu nimemweka.
Sema kweli.
Ni kwangu nimemweka.
Hapana, mwache azungumze.
Ah, no, mzee.
Hapana.
Nisikilize wewe usiniharibie kazi.
Ah, sikweli mimi.
Bale.
Hapa
Mwache azungumze, mwache.
Nasema hivi nisikize.
ni kwangu. Nisikilize. Hapa mimi ni kwangu.
Nisikize basi.
Wewe unapajua?
Mimi napajua.
Hapa ni kwangu, nimemweka.
Sasa mbona mwachie mgeni?
Sasa wewe unapajua ndio wapi?
Si mgeni. Umesikia sasa? Nataka niwaambie kitu kimoja chepesi. Tumekuja hapa kwa shemeji yake na Mwijaku.
Sio mimi, huyu ni bofre
Njoo mzee wangu. Njoo hapa.
Subiri basi, sasa robo flame wako nini?
wangu.
Mwache basi Baba Levo ongee.
Nimemweka kwangu, nimemweka
Umeona
Mwache Baba Levo ongee kidogo. Baba Levo unasemaje?
hapa ni kwa shemeji yake na Mwijaku, ni mzee wetu aso bana. Mzee Miraji. Mzee Miraji yeye hapa amejipiga piga kapata, muonyeshe nyuma. Kajengo kake ni hako. Sasa hata hako kajengo tu Mwijaku anataka aning'ang'anize kwamba eti na yeye amewekeza. Usilete mambo kuja kuchanganya watu kwenye ulisi huko mbeleni.
mimi hapana.
Usije kuchanganya watu kwenye ulisi.
Hili eneo lilikuwa la kwangu, nikamjengea dada yangu.
Wa wewe.
Hii nyumba ya lini Mwijaku?
We.
Mbona kama ya zamani?
Kwa maana kwa nataka
Ni ya zamani ndio.
Sasa wewe umejenga lini?
uniambie mzee Miraji hawezi kujenga.
Hii nimejenga na bomu la chuo.
Subiri. Mbona anachokimaanisha mzee Miraji hawezi kujenga.
Mzee Miraji nimemchukua, nimempa dada yangu nikampa na eneo.
Yaani wewe ndio umjengee shemeji yako na nyumba. We.
Na mlokuwa mnasema hamna ungo, ungo huo.
Ungo wa Azam.
Ungo umenunua shilingi ngapi mzee ungo?
Nimemweka mimi hapa.
Subiri.
Ni mimi hapa nimewekea.
Amenunua 300,000.
Sio 300,000. Sasa kuna ungo 300,000.
Ngoja. Umenunua shilingi ngapi?
Anzia hapa bei.
Sema.
300,000. Kuna ungo hapa.
Amenunua 300,000.
Mwijaku
Mimi nimeleta huku. Jamani karibuni, hapa ndio kwangu.
Umeleta nini?
hata kushikia.
Bana, mimi sitaki
Njoo njoo sasa.
Bana, tuko hapa kwa shemeji yake na Mwijaku na tuko na kina Baba Levo wote tunakuja ku
anataka kuchanganya urithi huyu. Matoto yake aje aseme bwana baba yetu alinunua sehemu.
Kako.
Si video zinabaki.
Wewe unaona unapiga piga.
Bana tuko hapa. Tuko hapa kwa Bofle. Bofle, friji ulinunua shilingi ngapi hilo? Friji ni kubwa, onyesha friji.
Niwaambie tu.
Ulinunua shilingi ngapi? Ah, moja kwa moja.
Ngoja niongee mimi mwenye mji.
Niko na moji Bofle. Na moji Bofle.
Hapa ni kwangu.
Bana,
Sasa mbona nataka niongee? Bofre usiongee.
alinunua shilingi ngapi?
Nimeshasema usiongee.
Sasa wewe ndio unataka kuchanganya watu.
Sasa unataka kama ataongea.
Ataongea sasa sio.
Mimi
Kwanza wewe kwako ni vijijini.
nasemaje?
Wewe kwenu ni vijijini.
Nimeshamzuia asiongee.
Kazura mimba.
Nimeshamwambia
Hapa ni town.
Wewe ndio diwani.
Ujiji.
Ujiji amekuwa diwani wa Ujiji.
Mimi sina. Mimi jua Kigoma mjini.
Acha Mwanga.
Mwanga. Mwambie huyu anajua huyu.
Nimekwambia usiongee.
Ah, wewe.
Eh bwana njoo kwa dada yangu, njoo tumsalimie dada yangu.
Bofle. Hata usalimie dada. Bwana mimi nafurahi sana niko humu ndani.
Njoo dada yangu.
Odi. Jamani.
Dada yangu kabisa huyu hapa.
Hamjambo. Mko vizuri? Tumeingia.
Dada yangu huyu hapa.
Tuko na waloko msalamu.
Asalamu alaykum. Jamani, mnaona mashuka yetu eh? Huyu ni dada yangu kabisa, kabisa, kabisa.
Amezaliwa tumbo moja na mwehu.
Kabisa ni dada yangu kabisa, anaitwa Rehema. Asalamu alaykum.
Weka salama.
Na mnaona hali hii, dada yangu ametoka kupoteza kijana wetu.
Umeona shuka?
Ametoka kupoteza kijana wetu. Alikuwa Dar es Salaam. Akapata maradhi, akapotea, atakwenda mbele ya haki, lakini sasa tukazika kule. Kwa tukaja huko, akarudi huku kuja kupumzika, na leo nimeamua kuja kumuona dada yangu. Pole dada.
Pole sana.
Asante, asante,
Ndio roho yangu hii. Huyu ndio roho yangu. Unavyomuona hapa yule bofre nimemwambia bofre bofre nimempa dada yangu. Huyu ndio anamtunza. Huyu ndio anamtunza.
Mwache ongea na ndugu yake.
Na hapa ndio asili yangu. Nikitoka huko naingia hapa. Kwa hiyo hapa ndio ukisikia nimekuja Kigoma naanzia hapa kupumzika. Na hiki ndio kilikuwa chumba changu.
Dada, pole sana.
asante.
Mwijaku kakako. Mdogo wako.
Mdogo wangu wa tatu, mimi ndo wa kwanza.
Unaona vurugu zake mtandaoni lakini?
Vizuri sana.
Ni tabia yake toka mwanzo au ameanza ukubwani?
Toka kuzaliwa.
Alishafanya matukio gani?
Mengi sana.
Tutajia hata mawili tu.
Ya nini wewe hayo?
Dada sinakumbusha.
Wewe ajue tu. Jua tu mimi ni mkorofi toka mtoto.
Tutajia mawili dada. Tutajia hata mawili tu dada.
Jua mimi ni mkorofi toka mtoto basi.
Tukio lake la kwanza kasoma sana Qur'an.
Wewe unaona ninapigaga dua zile?
Kweli kabisa.
Hilo la kwanza positive kabisa.
Mimi napiga madrasa, nimepiga madrasa, napiga dufu, nasoma Qur'ani hatari.
Kasomea wapi?
Huku huku Kigoma.
Tukio la pili dada. Kata baya baya hivi.
Ah, sina baya.
Baba
Sasa dada yangu atakwambia tukio baya. Wewe ni mweu kweli.
lae na Baba Levo. Lae na Baba Levo. Basi ndo hilo.
Lipi?
Hilo hilo tunalijua. Jamani, hapa karibuni sana. Nipo kwa dada yangu hapa najimwaga. Hivi nikija hapa mkiona nimewatoroka hotelini niko hapa. Nimekuja zangu kupumzika hapa, najipumzikia zangu, najilia zangu samaki, napumzika.
Okay.
Mashuka si mmeona hayo?
Mashuka tumeona, tabidi
Mmeona mashuka hayo? Mashuka hayo mmeona? Hayo ndio mashuka yetu. Kwa hiyo haya kama hivi nikija hapa lazima niondoke na mzigo wa kutosha.
Alikwambia kwamba anakuja lakini au surprise?
Ha? Na si nilimpigia.
Kanipigia.
Nakuletea zawadi gani? Kutoka mjini.
Ah, sasa unataka ujue siri.
Sasa Mwijaku naye tulia basi tuambiwe.
Pengine nimemletea hela.
Sasa si ndio dada aseme?
Asili yetu si ni waungwana. Na ungwana ni vitendo.
Kabisa.
Zawadi gani?
Ya nini ujue?
Si ndio nakwambia, si ni waungwana.
Ni siri yetu.
Ungwana ni vitendo.
Ndio hivyo ujue hapa ndio kwangu. Nikifika hapa na ndo dada yangu. Asli, unaposema asli lazima uonyeshe watu wa Ahlul Bait. Sasa niende kamuuliza Baba Levo, hapa una ndugu? Akuonyesha ndugu yake hata mmoja. Sasa akuonyesha ndugu yake hata mmoja. Ni mhamiaji, wale ni watu wa Sumbawanga, wametoka Mpanda, walikuja kutafuta riziki na magari ya yale magari ya mizigo, ndio akaja huko.
Balevo.
Sisi wenye asili ukija unakutana na mji. Maana mimi hata likinuka kule ninao pa kulala. Wewe pakinuka una pa kulala?
Huku Kigoma sina pa.
Mpakinuka kule mimi nakimbilia hapa napumzika, nakula na nyamba, narudi da taratibu. Wewe pakinuka Fred tu aseme sisi sitaki kufanya lolote.
Hawaelewi neno la kunyamba ni nini.
Wao utaelewa vipi hao?
Ni neno gani maana yake?
Kupumua.
Okay, kupumua.
Kwa raha ile njoo, njoo kwa dada yangu pumzika. Njoo.
Tunakuja dada. Kaenda wapi?
Ana mji. Mji autoe wapi? Raha iliyo.
Tunaendelea kuzungushwa na Mwijaku atuonyeshe chumba chake kilikuwa wapi Mwijaku.
Tupe huko.
Njoo tuonyeshe chumba kidogo.
Njoo uone. Kwenye mifugo njoo.
Tunakuja kuona chumba cha Mwijaku jamani.
Njoo nikuonyeshe mifugo. Chumba changu kilikuwa kile pale. Chumba na dada yangu.
Sawa,
Chumba changu. Huku kuna mifugo yangu. Hapa nilifuga njiwa. Hapa nilifuga njiwa, nilifuga kuku. Maana sasa hivi wamebakia kuku tu wachache wachache. Hapa nilifuga njiwa, nilifuga kuku. Umeona? Umeona ukuta wote nimeutengeneza huu.
Lini? Ni lini?
Ukuta huu. Hapa ukuta tunatengeneza hapa, najenga vyumba hapa. Umeona? Ramani piga vyumba hapa. Jamani matajiri nipeni hela. Na maanisha, umeona eneo sijalimalizia hili. Hapa napiga chumba cha wageni, chumba changu, chumba cha watu wanaopita, afu chumba cha kingine cha kawaida tu.
Okay.
Nataka nipige self hapa, self container hapa. So maana nishaanza tayari.
Unaanza kutengeneza
Chumba na choo, chumba choo, chumba choo. Napiga hapa choo cha ndani napumzika. Umeona huo alivyokuwa mwingi.
sawa. Hivi Kigoma kupata kiwanja ni gharama sana?
Gharama eh. Hapa tena hii mjini hapa. Ah wewe. Labda shamba huko ndani ndani ndio unapata bei rahisi. Hapa ukanyagi, uguse.
Okay.
Bei yake ni ghali sana. Kwa hiyo kikubwa tu kaa ukijua tunasema asli. Kamuulizeni Mapua, yeye ana asli ya Kigoma.
Sasa watu labda wanaweza kujiuliza, Baba Levo Mwijaku mihela, unasema una hela, labda watu wanataka kuona nyumba fulani wa hatari Kigoma.
Yes, ndio naanza kujikusanya hivi. Mimi mke wangu ndo ana hela, mimi na hela nitoe wapi? Ndio naomba matajiri Fred Vunja Bei uje ujenge hapa eneo hili, ulimalize. Hapa chumba cha hapa atamaliza Fred Vunja Bei, hapa kutoka hapa atamaliza Salah Silent Ocean, kule mwisho atamaliza Joseph Kusaga.
Okay.
Nimeshawachagulia kila mtu eneo lake hapa. Nikifa mnaleta huko.
Kwa nini ujenge hapo usinunue kiwanja kingine?
Hapa ndo asli kwanza upatengeneze sehemu ya asli.
Ulipozaliwa.
Ukianza asli utaenda sehemu nyingine. Ukibia sehemu nyingine hujamaliza asli. Hapa ndo tambiko.
Sawa. Na Kazura mimba vipi? Watu wanasema umekuja gorofa.
Akasema kule ndo nina gorofa.
Gorofa.
Kule ndo nina gorofa.
Mjo, unatupeleka wapi sasa hivi baadaye?
Sasa hivi umeona kile choo kipya, wapumbavu nyinyi. Nimetengeneza choo kipya, umeona?
Muonyeshe choo.
Choo kipya nimetengeneza hivi karibuni, mnakiona hiki? Hela ya juzi nimetengeneza ya kurudi Katari.
Njoo tuonyeshe choo.
Hela ya Katari nimeweka choo kipya hicho. Hela ya Katari imerudi hapa.
Njoo tukione choo kipya Mwijaku akitengeneza kwa hela za Qatar.
Pesa ya Katari. Umeona simenti? Hela ya Katari.
Hivi ni bei gani Mwijaku mpaka kukamilika hiki choo?
Ndio hiki, umeona? Hela ya Katari nimetengeneza choo hichi, choo kipya.
Yeah.
Umeona hela ya Katari? Umeona choo hicho? Hatari.
Hivi ni bei gani mpaka hapo ulipotumia kwenye hiki choo?
Milioni 2 hicho. Milioni 2.
Choo tu.
Milioni 2. Bado sijaezeka hapo. Naezeka, napiga rangi plaster.
Sawa, nyumba hii rangi vipi?
Nyumba nataka nifanye utaratibu, nataka nibomoe. Ndio nimwambia Fred nataka matofali 3000. Kisha nipa matofali 3000 hapa nabomoa najenga huko. Alafu pale naweka sebule kubwa ambao wageni mkija mnafikia pale. Sio maana makocha nimenunua ghali. Muona makocha yalivyokuwa ghali. Nimenunua hivi karibuni. Hatari sana.
Tunaenda wapi sasa baada ya hapo?
Hapa sasa tayari baadaye sasa nitachukua na wapeleke Kazura mimba.
Kazura mimba.
Hapa ndio kwangu.
Hapa ni nyumbani kwa kina Mwijaku.
Ndio.
Nyumbani kwa kina Mwijaku huku Kigoma, Ujiji Kigoma huku.
Ujiji.
Na kama unavyoona hapa amesema alikuwa anafuga njiwa na nimemwona njiwa mmoja yuko hapa.
Hapa nilikuwa nafuga njiwa.
Njiwa yuko hapa mmoja.
Mwacha anauma huyo.
Anaumwa huyo?
Ana mdondo.
Yeah, okay, na mdondo. Sawa.
Huyo alitoka kuchinja. Umeona? Umeona samaki? Umeona? Umeona heshima?
Okay, tumekuja kuonyeshwa chakula kidogo cha Kigoma jamani.
Hii heshima.
Bismillah.
Umeona?
Okay.
Heshima. Unaona ninavyoheshimiwa? Bofu yangu anavyoniheshimu. Nimemweka hapa.
Nimeona.
Unavyoniheshimu.
Yeah, safi sana. Hii ndio mgebuka?
Nimemweka hapa. Hizi ni dagaa za Kigoma. Sio mgebuka, mgebuka anakuwa mkubwa.
Kigoma. Ah, okay.
Nini asli? Kaa. Nihifadhie huko. Takula baadaye. Umeona bofu yangu alivyoniheshimu. Nimemweka hapa. Namtunza hapa.
Mzee, njoo kidogo hapa.
Namtunza, njoo hapa.
Njoo bwana kidogo.
Namtunza huyu bofu yangu, nimempa dada.
Heshima bwana, shikamoo.
Marhaba, habari za leo?
Salama kabisa.
Ndio.
Mwijaku amekuja na ametuonyesha the way anavyotaka kujenga.
Anaitwa Demare.
Ndio.
Labda hii plan imeanza lini ya Mwijaku kurekebisha kote hapa?
Hii ana muda kwa sababu hali yenyewe kidogo ya fedha ndio bado, lakini ana muda ameanza kutolea kwa sababu hapa hii ni baraza. Alafu kile pale huyu mwenye kile chumba baraza yake itakuwa hii.
Ni hapa. Ndio nilikwambia self.
Ataingia barazani kwenda chumbani.
Yaani chumba seble, chumba seble.
Alafu kule kutakuwa na chumba seble, chumba seble. Mwisho kabisa kule kutapatikana choo.
Kabisa.
Vya kupanga au?
Vya kuishi maisha tu, vya kuishi tu, sio
Hii kwa ajili ya familia, maisha.
Sawa.
kupanga.
Kama hivi nikija nawaleta huko.
Mwijaku mara mwisho kuja ni lini?
Amekuja, alikuwepo mwaka jana hapa.
Wakaja nilikuja hapa.
Alikuja hapa.
Hata clip si uliona.
Migebuka
Hii ndio mgebuka.
Hii ndio Migebuka eh? Basi tutakula, ngoja kwanza tumalize tu interview.
Huu ndio mgebuka.
Alafu tutakula bwana.
Umeona ninavyoheshimika? Unaona ninavyoheshimika?
Mwijaku, shemeji yetu sio mtu wa Kigoma.
Mchaga.
Na wewe hujaja na mkeo huku.
Mimi si nimekuja kikazi.
Kwa nini? Mzee, mke wa Mwijaku mara mwisho kuja lini?
Mimi nimekuja
Hajawahi kufika kabisa.
Mwijaku hapa mke wake alishawahi kufika.
Lini?
Kashakuja.
Alikuja mwaka jana.
Mwaka jana? Alikuja na yeye Mwijaku?
Sasa kwa sababu alikuja na yeye Mwijaku mke wake.
Sasa atakuja na nani? Hapa alikuja leo, sasa nimekuja kikazi. Nimekuja kuzindua duka la tajiri. Sasa nitabeba familia.
Kwa hiyo hawezi kubeba familia. Kwa hiyo alikuja hapa mwaka jana
Hawezi kuja.
Na yeye ndo akatoa wazo akaambia haraka hapa ujenge. Haraka.
Safi sana mzee wangu.
ndio.
Huyu bofre wangu.
Sawa, Mwijaku. Wewe ni shemeji umesema.
Mimi na shemeji, mimi jina langu hasa la maarufu hapa mjini ukisema Demare ndio
Demare.
Demare. Demare manake ni nini?
maana ya Demare unajua?
Hebu mpe manake.
Maana yake ya Demare kwa Kifaransa ni kupiga starter.
Dereva maridhawa huyu.
Dereva maarufu, dereva hodari.
Huyu ni dereva hodari.
Dereva magari.
Naam.
Okay, sawa.
So.
Safi mzee. Mwijaku tuelekee nje, tuongoze.
Twende nje.
Njoo. Hatuna.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.